Angalia huko ni about kuvuka mto Yordani. Tunaenda kuvuka, wakati tunaongelelea kuvuka mto. Yes, tunajua wana wa Israeli walivuka mto. Lakini ninulie hii mic iko chini sana kabisa. Haleluya. Wakati walivuka mto, walivuka wakitoka katika hali ya utumwa fulani ama hali ya jangwa fulani ama hali ambayo si sawa na Mungu, ili waende katika ile hali ambayo Mungu anataka. Na wakati unasikia kuna ahadi, lazima wangevuka waende ng'ambo ile ingine, si ndio? Ukiwa umeahidiwa kitu na Mungu, kuna mambo huwa unavuka. Bwana asifiwe. Hata ule ameahidiwa mtoto, utapitia kutapika, upitie kudungwa shindano, upitie kumeza dawa, na pia ili upate ile baraka utapitia uchungu ambayo inapita ulimwengu mzima. Ndio upate kile, lazima utapitia mahali ambapo unauliza Mungu wa Isaka na Yakobo uko? Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wanataka chakula, lazima uingie kwa shamba uifanyie kazi ndio ubebe hiyo ngunia unaonanga ikibebwa, lazima uigharamikie. Kwa hivyo hata kama Mungu aliahidi wana wa Israeli nitawapeleka ng'ambo ile ingine, lazima kuna vitu zingetii katika njia. For example, magonjwa ikija, hata wakati Mungu amekuahidi kitu, hata kama inakaa kukuangusha, uwe tu na imani ya kwamba hii ugonjwa naona inaotea hapa kwa mlango, it doesn't matter imebeba wangapi, it doesn't matter imekula akina nani, mimi nitavuka. Umeongelelea mambo ya miwani, na hiyo kitu niliiona wakati niona watoto wako na spect, nikajua hii ni spirit na hamunja itabua mapema. Bwana asifiwe. Umenikumbusha nikiombea mtoto, nilikataa, maana kuvaa miwani mara mingi inakuwa shida ya kupotea macho, kama hamjaijua inakuanga problem. Na unakuta kama mimi huwa naomba isije ikavaliwa na yeyote yule. Si kama saa hii nahubiri bila hii. Haleluya. Ndio naangalia laini naona ni mbili. Unaangalia mtu unaona ni kama ako na kichwa ingine kando kidogo. Lakini ukiamini Mungu huwa anafanya operation yake. So ninataka kusema aje, ili ufike katika ile ng'ambo, kuna changamoto ziko huku katikati. Na ile shamba ama ile mji ambao Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli, kulikuwa na mto kubwa. You can imagine mto. Sasa hapa mto kubwa ni gani? Chania. Sasa enda uvuke uende Baruni saidi ile. Na ni wakati wa mafuriko. Si unaionanga hivi unaona, siangalii mara ya pili. Tana River ukienda pale wakati kumenyesha, hiyo mto inaendanga kama imetulia tu hivi. Halafu uambiwe uvuke. Na Kenya unaambiwa uende ng'ambo ile mpaka hakuna njia nyingine, ni hapo tu. Sasa ninataka uangalie wakati Mungu anataka uendee kitu ng'ambo ile, ama amekuahidi jambo fulani, ni changamoto zipi zinakuanga katikati? Hizo ndizo tunaenda kuangalia leo hii. Tujifunze na hawa wana wa Israeli na tujue ni nini hii inaweza tii Mungu kama ameahidi kitu, amekuahidi. Na wewe ndio Mungu akamilishe ile kitu. Connection yako na Mungu iko namna gani? Unajua watu wanafikiria kuinua mkono tu ni kuinua. Inalingana na roho yako vile umepelekana na Mungu. Bwana asifiwe. Changamoto huwa zinakuta watu, lakini wewe imani yako imesimama aje? Biblia inasema ya kwamba ile nyumba ambayo imejengwa na msingi strong, hata upepo ije inakaa namna gani, ile nyumba itabaki ikisimama. Lakini wale ambao wamejenga nyumba zao hivi hivi tu, hata hawakuchimba, hawakuweka machuma chini, ile mafuriko ikija na upepo itabeba ile nyumba. Imani yako umeichimbia chini kiasi gani? Kuna watu wamebebewa imani na wengine, ati when you don't go to church, I will not go to church.
Kumaanisha ukiabudu ndivyo nitaabudu. Ukitokea mbele kwa sababu ya mahitaji, na mimi nitatokea mbele. Kuna watu hawajui, hawajijui mpaka wa leo. Na ndio nataka leo tukienda kusoma haya maandiko ujijue wewe ni nani. Hawa wana wa Israeli muangalie, walipo vile wanavuka mto ndivyo walitoka kule Misri. Ile namba ilitoka Misri na ile namba inavuka pale. Je, inatoshana? Ni nini hii iko katikati inafanya mtu asifike katika mji wa ahadi? Maana Farao mwenyewe alisikia na masikio ya kwamba achilia watu wangu waende wakaniabudu. Ilikuwa neno la Mungu, waende watoke Misri, waje wapite katika nyika. Na hiyo sio ile njia walikuwa wanatarajia wapite. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile njia walikuwa wapitie, lakini kwa sababu Mungu hujitukuza katika mambo mengi, Mungu alitaka kuangalia imani yao iko namna gani. Na kabla sijafika pale kwa kuvuka mto, Biblia inasema kwamba wengi kwanza walikuazika pale katika mto Nile. Bwana Yesu asifiwe. Mto Nile ndio ilikauka, eh? Ilikatika bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inaitwa aje na English? Nile. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walivujikia moyo pale. Kuna watu milima na mabonde ikiwapata wanakwazika. Ukiona mtu anachukua kamba anajitia kitanzi kwa sababu ya loan. Ati anajitia kitanzi kwa sababu maybe amepigiwa simu mingi. Tutakuja kubeba hii, tutakuja nini, tutakuja. Yaani unakuta ule mtu anaona sasa nimefika mwisho, wacha ajitie kitanzi. Yule mtu ni changamoto zimempata zikameza. Haleluya. Wana wa Israeli walipovuka, walipofika pale mto Nile, wengi walivunjika. Na hapo ndipo wengine sasa Musa alisikia vizuri wakiongea. Sasa hii ni nini? Hii nini? Juu wengine mtumishi wa Mungu Musa amewabeba, kama vile tunaenda kusikia wakati wa Yoshua. Mtumishi wa Mungu amebeba wana wa Israeli. Amebeba vichwa ngumu, amebeba watakatifu pale, amebeba wengine wanatarajia kuokoka, amebeba wengine hata hawaelewi. Lakini na amebeba pia makuhani. Kuna wale walikuwa naomba ndio Mungu asikie kilio atumane. You can imagine kuna intercessors walikuwa katika ile miongoni. Lakini walipofika pale wengine walivunjika mioyo. Wakasema sasa huo nani kavakura ni Farao? Maana ni fimbo moja tu na unazimia. Kuliko niingie nitawahi meza maji ijayo kwa tumbo na ijayo huko. Mawazo ikaanza kuwachanganya. Musa akajaribu kuwaonyesha Mungu wako pamoja nasi, wakaona ni uongo. Ninaona Musa akiinua vimbo, wengine wanaona ni ujinga tu. Vimbo si itamezwa na maji. Sasa hii ni nini unatuonyesha ati unaguza maji? Lakini hata kama njia ilipatikana, Mungu alitazama mioyo ya wengine. Ati wewe umepitia kwa ile barabara nimetengeneza na bado hauna imani na mimi, tutapatana na wewe kule jangwani. The same same people walipofika pale after kuvuka, walipovuka kufika pale, wao ndio tu kiherehere ya kuangalia nyuma, wanaona jeshi la Farao. Wanaanza tena kuinukia Musa, na hawana adabu. Wako tu kwa maji, kwa barabara ambayo Mungu mwenyewe ametengeneza, na wanaanza kuteta kwa sababu ya wale maadui. Wao wanaona tu wanauawa, hawaoni Mungu akiwapigania. Bwana asifiwe. Wale walifika jangwani, tunaona pia wamekosa kungoja Mungu ndani ya Musa. Wakati Musa alipanda juu kuenda kuchukua the Ten Commandment, wengi ambao wanapatangwa na changamoto. Kuna mtu alikaa hapa pale akaona, tumekaa sana. Ushaiona mtu amekwambia ningoje katika stage. Unakaa pale stage unangoja mtu, unavunjika moyo, unaenda, na kumbe ni baraka. Umebebewa. Ati mwenye alikuwa hapa ameenda wapi? Ameboeka akarudi. Ai. Bwana asifiwe. Hiyo ahadi Mungu huwa anatuahidi. Changamoto ziko katikati.
Na mnaona hawa wana wa Israeli wakikufia pale jangwani kwa sababu ya kukataa kusikia. Sasa ambu angalia, neno la Mungu linaenda kutuelekeza after Musa kukufa, nani alichukua mamlaka? Kwa sababu niliwaambia kazi ya Mungu haiwezi ikasimama. Kila Mungu ameahidi kutenda lazima kitatimia. Unasikia Esther? Hata kama umejiandikisha 500, Mungu ataingilia kati kwa hiyo na watu wakule. Why? Yesu Kristo aliuliza, kuna kitu ambacho kiko tunaweza changa changa hapa hawa watu wakule. Wengine walikuwa wamebeba lakini walikataa. But ile kidogo ambayo ni 2 fish, 5 loaf of bread ilitumika kulisha watu. Na unapoinua imani yako kwa Mungu, ujue hakuna kitu ngumu mbele za Bwana. Changamoto ziko, wako kwa jangwa, hakuna maji, hakuna chakula. Lakini hakuna mtu ako na chakula isipokuwa katoto kadogo. Andi ujue kuna wamama walikuwa wamejibebea kitoweo huko na walikataa kutoa. Lakini mtoto mdogo alipea Yesu, na Yesu akapea hata wale walikataa kutoa. Nataka uangalie changamoto zile zinakuanga. Hata Yesu mwenyewe alipatana nazo. Alifanya nini? Aliiondokea ama alipambana nayo? Unaweza ondokea hali fulani ikikutana na wewe katika changamoto, katika hali fulani ya maisha yako, utaiondokea ama utapambana nayo? Wewe umekutwa na loan, utachukua kitanzi ujitie kitanzi, ama utawaambia kujeni munipate, Mungu aingilie awafunge macho warudi. Ule mama aliyekuwa na deni katika neno la Mungu, mume wake alikufa na alikuwa mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba na nabii wa Mungu alipotembea pale akaona ule mtu akampigia magoti, akamwambia, mtumishi wa Mungu, bwanangu alikuwa mcha Mungu sana, lakini alikufa na haja nilipa, hadi alipa madeni. Sasa mimi na shamba yangu na mtoto wangu tunakuja kutekwa nyara. Alimwambia aje, tafuta vibuyu kila mahali, tafuta drum, ikiwezekana tafuta kila kitu, chimba chini, weke makaratasi, tuwekee shimo hapo, tafunika. Alafu then mbingu ikaachilia mafuta. Yule mama, maandiko yanasema ya kwamba aliuza mpaka akabaki nayo. Changamoto zile zinakuja, zinakupata. Ukiwa tu umemwamini Mungu atatumana. Wacha tuende katika hiyo Yoshua 3, na nitasoma kwa haraka. Hapa maandiko inasema ya kwamba Yoshua kaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu. Na hapa ni kabla ya ni badara ya wapelelezi wale walienda kupeleleza pale. Mnaona ule mwanamke maraya aliyeokoa watu wa Mungu. So waliporudisha ujumbe, waliporudisha jibu vile kuko hapa sasa tunaona Yoshua ndio huyo sasa anapanga safari. Maandiko yanasema Yoshua kaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku tatu, makinda wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani wa Lawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Na baiti, nawe utawaamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa mji wa Yordani, msimame kati ya Yordani. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayashike maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi.
Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Namba 12. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama mchuguu. Namba 14. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chukuu bali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zikiwa ndani ya mtu ambaye Mungu ameamurisha fanya hivi, atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wanavuka Yordani. Bwana asifiwe. Wanaenda wapi? Kanani. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mahali pale wanaelekea ilikuwa mji wa ahadi. Na nimewaambia kuna changamoto nyingi. Na hii ni kama sako. You can imagine tukianzia pale pa Abraham. Abraham alizaliwa na nani? Eh? Abraham. Tumesoma. Bwana asifiwe. Wakati Abraham alikuwa anaongeleshwa na Mungu, ukiangalia hiyo story mzuri. Eh? Isaac alizaliwa na nani? Na Abraham alizaliwa na nani? Harani, si ndio? Haleluya. Tuanzie hapo kwa Abraham. Abraham alikuwa na communication na Mungu, ama kuna vitu walibadilishana na Mungu. Haleluya. Akaambiwa nitakupatia. Na in fact kuna maneno Mungu aliongea na Abraham. Eh? Wakati alienda. Alienda wapi? Eh? Walitengana na Ruto, eh? Ruto ama Rutu? Rutu. Walitengana na Rutu ndio aende ahidiwe. Si ni ukweli? Lazima kuna vitu zingefanyika. Sasa nataka tuanze hapo kwa Abraham. Abraham alipoambiwa na Mungu ya kwamba nitakupatia hii area yote, alikuwa huko Yordani, eh? Bwana, ni Yordani. Yordani nani alikuwa huko? Nani alikuwa pande ya Kanani? Eh? Ukirudi nyuma kidogo, walipotengana na Rutu, Abraham alienda pande gani? Rutu ndiye alienda mahali kuna green. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia ya kwamba kuna kitu Mungu alikuwa anataka. You can imagine kile kizazi cha kule nani walienda kulichomwa. Mnakumbuka eh? Kulichomwa na huko ndiko nani alikuwa ameenda? Lot, si ndio? Akaenda mahali ambapo ni kuzuri. Na yeye akaenda ni kama jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuachane na huko kwa jangwani juu nitawauliza maswali sana na sitaki kuuliza. Nataka kusema hivi, pale pa communication ya Mungu Na Abraham ya kwamba tazama, nitakubariki na nitakubariki na mashamba yote. Na yeye ndiye alimwambia na watu wako hiki kizazi. Na anaongea na mtu already hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia aje, wakati huo wanaongeleshana ako na Ishmaeli yule wa mpango wa kando. So kile anaambia Mungu anaambia Abraham ni kitu ambacho wewe mwenyewe ungekaa chini ufikirie uone ni kama Mungu na yeye ni wa uongo. Ananiambia nitapatia watoto wa watoto wako na already huna. Na ndio unaona huyu mtu wa Mungu ambaye ni Abraham anaitangwa baba wa imani. Alikuwa anasikiza tu, nitakubariki na watoto wengi, nitakubariki hivi. Na anakubaliana. Sasa aliambiwa watoto wa watoto wako one day watashikwa, watatekwa nyara, waende wakae mji kwa miaka 40. You can imagine Mungu akiwa amekuambia utakaa kwa hii nyumba ya matope miaka 20 ndio nikuje. Sasa it's upon you sasa. Utangoja Mungu ama utajenga mnara wa Babeli kama wale wengine? Kuna mtu anaambiwa na Mungu, kaa hapa kwa mchungaji Joseph, mkanyange hii floor ya vumbi, ninakuja. Nataka sasa nikulete kidogo. Mungu alikuwa ameambia Abraham, hawa watu watatekwa nyara for 40 years. Na hiyo yote anamwambia Abraham hajui kama Yusufu atazaliwa, hajui wale mabradha wa Yusufu kama watakuwa wamezaliwa, but Mungu, only God, alijua kile anaongea. Akisema watatekwa nyara miaka hiyo, alijua kuna mahali watacollide na Farao, kuna mahali ataachilia njaa, kuna mahali hawa watoto wajukuu wa Abraham watashikwa na njaa, wahamie nchi ambayo ni ya mateso. Kisha mimi Mungu nitamuendea nije, alafu nimpatie hii shamba. Sasa hii habari ya Yoshua mnaona haijaanza hapa, ni story mrefu. Bwana asifiwe. Tutoke huko. Maandiko yanasema ya kwamba Yoshua kaambiwa na Mungu, sasa ni wakati watu wapange laini mbili, nao makuhani waliobeba sanduku la agano wapite katikati yao, waende wasimame pale kwa maji. Bwana asifiwe. Hii sanduku la agano lilikuwa limebeba nini? Nani anajuanga lilikuwa limebeba nini? Hallelujah. The Ten Commandments. Bwana asifiwe. Vitu za Mungu. Kuna vitu za Mungu zilikuwa zimebebwa pale. Na zingine you can imagine zile vitu zilitoka, zilikuwa zimetekwa nyara wakati ule wa Farao. Kuna vitu walibeba za dhahabu sana. Bwana asifiwe. Vikombe za dhahabu za Mungu, za hekalo la Mungu. Bwana asifiwe. Wakati Musa alitengeneza nini, mnaona akiziweka hata pale. Kuna vitu hazingeachwa. Bwana asifiwe. Lakini Ten Commandment ndizo zilikuwa pale ndani. Maandiko yanasema ya kwamba walipoanza kuvuka, I mean hawa wazee ambao ni makuhani wapange laini pale wakiwa wamebeba ile sanduku, alafu wakaambiwa kwa kila kabila watoe mtu, kabila 12 ambao ni wale watoto wa nani? Ni watoto, ni vizazi zipi za kutoka kwa Isaac? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni Mungu anajitukuza kwa vizazi, kwa watoto wa Abrahamu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakaambiwa sasa wajiandae. Akaambia watu jitakaseni. Mahali pale tunaenda ni mahali ambapo sasa hapataki mtu ambaye anajichanganya. Haleluya. Ndio hao wameanza safari ya kuanza kuingia kwa mto. Biblia inasema ya kwamba walipoanza kuingia, wale makuhani waliobeba sanduku la agano walipoanza kuingia tu, maji ikaanza kusense nguvu za Mungu. Maji ikaanza kuona Mungu, ikahisi Mungu, ikaanza kurudi chini, ikaanza kushikana kama ice. Pale kwa Shamu, bahari ya Shamu, Ilisikia nguvu za Mungu ndani ya kijiti cha Musa ikatengana. Bwana asifiwe. Sasa Yorodani sio kukatika, ni kutulia. Ilirudi nyuma ikakaa hivi, ikatengeneza njia, yani ikakauka, ikawa ice. Simrudi tu muangalie hata wakati wa Yesu alikanyanga ice, maji ilisikia Yesu mwana wa Mungu anapita juu ya bahari. Mahali Yesu alikanyanga palikuwa ice, maji inakauka tu, inakauka tu, akienda tu. Ndio mnaona Yesu alitembea juu ya maji. Maji ikisikia Mungu inatii. Sasa hebu niwarudishe nyuma, kama ile kamba tunasemanga ilikuwa ya mkanda wa redio wa nini. Wewe ukihisi nguvu za Mungu unasikianga aje? Ni nini hiyo inaweza simama kwako? Tunaweza hata enda mbele za Bwana na jojo kwa midomo tukikula. Yaani ukiangalia watu hata hatuna ile kusema ya kwamba kuna nguvu za Mungu zinapita katika haya madhabahu, zinapita ndani ya mtumishi wa Mungu. Unakuta vitu zingine ziko busy. Tumeweka hata simu zetu ziko very busy. Sasa pale Yoshua anaambia watu jitakaseni. Mahali pale tunaenda si pa mchezo. Kuna watu wangekufia pia pale. Ni kumaanisha aje? Walikuwa kitu moja, roho moja, kupelekana pamoja, ndio mfike mahali pale Mungu alikuwa ameahidi. Na maandiko yanasema ya kwamba na wale wazee makuhani waliokuwa wamebeba sanduku la agano walipo tu ingia kwa maji, maji ikakauka, maji ikashikana, ikawa ice. Bwana asifiwe. Na wale watu wa Mungu wakapita, wakapita wakaenda ng'ambo ile ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Esa, Mungu amekuahidi kukubariki, lakini changamoto ziko. Hawa watu walikuwa wanaenda Yorodani, wanaenda Kanaani, lakini changamoto za mto, changamoto ya mto. You can imagine mto umefurika. Maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa imefurika mpaka imepita ukingo. Na hapo ndipo mnaambiwa mnapitia, Mama Precious. Hapo ndipo unaambiwa utapitia. Uambiwe, unaambiwa 500,000 ziko pande ile, milioni 10 ziko pande ile, na mahali unapitia mpaka Mungu mwenyewe aingilie. Haleluya. Kuna mambo mengi tumeambiliwa na Mungu mazuri mazuri, lakini vitu zile ziko katikati zingine zinafanya tusifike katika to our destiny. Mtu anaishi kuishi maisha ya kung'ang'ana tu, ni kwa sababu kila kitu kikikupata we unaona tu nimeishiwa, mimi siwezi omba, hata maombi imefika mwisho. Hizi simu zangu, hii simu yangu imejaa message zingine za kuvunja moyo. Ati mchungaji, nimeonelea sitaendelea na kanisa maana naona Mungu anipendi. Mchungaji, ni vile sitaki kuisoma hapa. Mi hata nimekata tamaa. Mi nakaa tu, na sio mmoja na si wawili. Mwingine anasema nilitafuta Mungu kanisani zote sioni. Haya. Mungu anakaanga wapi? Kila mahali, na especially wapi? Ndani yetu. Bwana asifiwe. Kama Mungu angekuwa ndani yetu, hivyo unafikiria kama sasa already umefikiria kitu, unafikiria ni wewe umejicontrol? Nani anafanya hiyo kazi? Na wakati umesema wewe Mungu hakupendi na unaongea mzuri na hiyo mdomo, mtu anafaa kukumbuka kuna mtu alifunga yake na ako kwa fridge hata hajijui. Katika kitabu cha Mhubiri 5 inatuambia tusiharakishe kunena maneno ya ujinga mbele za Bwana. Wakati unatangulia kuambia Mungu ya kwamba haunipendi, nimeona hata haunisaidii, na in fact unapumua, unalala, unaamuka. Wakati ulilala, nani alikuwa na wewe? Watu wanachezanga na Mungu, hata wanashindwa. Kwani wanaonanga Mungu wetu hata waifika siku moja akuje hii dunia? Watu wengine wanasema ni historia tu. Changamoto zinakupata wewe ukiwa Mkristo unakata tamaa. You can imagine unafunga Biblia yako, huwezi omba, huwezi soma, Huwezi hata enda kanisani, huwezi kuwa na washirika na wengine, unakaa kivyako na kile kiko. Wacha nikuambie, neno la Mungu linasema ya kwamba huwezi tumikia miungu wangapi? Lazima utumikie mmoja. Kwa hivyo usidanganywe. Changamoto hizi zikija, alafu uvunjike moyo ukae kwa nyumba, uniambie kama ati kuna mtapatana na Mungu pale, kuna visirani utapata. Kitambo kabla sijakuwa mtumishi wa Mungu, na si ati nilikuwa nasema ati siendi kanisani. Ile siku ambayo ningechelewa na nione nimechelewa kabisa kweli siendi, hiyo siku nilikuwa nakutana na kisirani. Aidha nitachokozwa na mtu huko, ama nitajikuta nimegonjeka, ama jambo baya litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zilipata Yoshua na jeshi lake, na ilibidi sasa afanye afuate vile Mungu anamwambia. Mungu anakuambia kaa hapa, omba hiyo maombi kutoka Januari na kuja Friday ya date 3 mwezi wa 10. Na wewe mwezi wa 5 changamoto ni nyingi. Hata the more unaomba, kumbe ndivyo majaribu iko. Sasa wewe unakata tamaa, kumbe ule malaika wa kulete baraka akija anakuta hauyuko. Watu wengi wana lose namna hiyo. That's why utaremain kuwa Mkristo wa kawaida. Unakuanga tu Bwana asifiwe. Hiyo ndio iko kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hauna ile kujitia nguvu. Unajua, wacha ile ya kutia mtu mwingine nguvu. Wewe mwenyewe hauwezi ukajitia nguvu. Huwezi sema ya kwamba I can make it. Hata kama Pauline ameniachilia, nitafaulu. Huenda Pauline ametolewa pakiwa na sababu. Mungu wewe uko, yani hauna yale maneno ya kupinga setani. Ni kusema tu kama Agnes ameshindwa, mimi ndimi nitaweza. Siwezi endelea na wokovu. Na kumbe hiyo wokovu wako ndio umengojewa ufungue, ufungurishie watoto wenu, ufungurishie watoto wako baraka. Ama wewe milango ile ilishindikana na maguka wenu, wewe ndio uko na hiyo kifunguo. Lakini sasa katikati, kwa sababu zinajua utaenda kufungua ile mlango, unakutana na changamoto, wewe na wewe mwenyewe unakosa kujijua wewe ni nani, unakata tamaa, unakosa kufika to your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ziko katika maisha ya Mkristo. Wakati unapatwa na changamoto unafanyanga namna gani? Wakati umekaa hapo kwa nyumba unasema siwezi enda kanisani, ati mimi Mungu ameniachilia. Hebu njoo kanisani usikie ushuhuda wa mtu anatoa ushuhuda, anasema mimi nilikuwa mgonjwa, mimi nilifanya hivi. Mnasikia dada mwingine hapa akituambia vile alikuwa na rusi mtoto kila wakati, lakini alipoweka imani mbele za Bwana, leo hii anashuhudia ako na watoto. Ni wangapi wanaweza fika hiyo kiwango? Kweli utaona Mungu hakupendi. Hata wengine watakutukana na mchungaji wako akwambie, ai, ama ni wewe mchungaji wako mbaya, ama ni hiyo kanisa yenu. Tusimame kwa miguu yetu. Usivute Abrahamu. Simameni kila moja. Simama hivyo. Inua mikono yako juu. Haleluya. Tufanye namna hivyo. Haleluya. God is good and all the time. Kaa chini. Haleluya. Kuna kitu nimechokoza hapo. Changamoto zile zinakupata katika safari hii ya wokovu ni gani? Hii inakufanya wewe mwenyewe usifikie pahali pale. Watu wenu walijaribu wakashindwa, na wewe ndio umepewa ile nyota ya kufikisha watu pale. Hebu angalia mtu kama Musa. Musa alichukiwa namna gani? Musa alikeleleshwa na watu namna gani? Musa alionewa na maneno mengi namna gani? Lakini lazima angefikisha watu mahali Mungu alikuwa amesema. Bwana asifiwe. Angalia ile changamoto Musa alipatana nazo pale kwa nyumba ya Farao. Na saa hiyo Mungu ameshamwambia muujiza wa kwanza mpaka muujiza ya 10. Na imagine muujiza wa kwanza, Farao ameanza kuleta kitu kinaitwa competition. Sasa Musa Ni wewe mwenyewe ujue ya kwamba hata kama umeangusha kijiti kimefanyika nyoka, hata huyu mwingine ameangusha tuvimbo twake tumefanyika nyoka. Si wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuenda level ingine. Kuna mwingine akiweka biashara kama sasa, alafu mwingine naye amekuja ameweka hapo, zinafanana, hata unavunjika moyo, unakwazika, hatuwezi uza juu fulani ameleta duka kama hiyo hiyo tu hapo. Na Mungu amekuletea huyo mtu ndio ajitukuze kwako. Atauza na kamotee, lakini wewe utauza na damu ya Yesu. Na hata kama atauza sana, maybe amepewa 2 weeks, 3 months, 5 months, ndio na yeye sasa yake ikiisha juu itakauka. Si mnaona? Itakauka ndio yako iamuke. Hata Elijah hakukwazika. Alimwambia watu wa Baali, aliwaambia aje, hata kama mko na miungu yenu haina shida, leo tunaenda kutolea miungu yetu sacrifice na ichome, maana tumeitumikia sana. Lazima ufesi ile challenge inakupata. Elijah aliwaambia aje, haijalishi Mungu wenu anavaanga miniskirt ama anavaanga kajo, leo ni leo, lazima tutaabudu yule ambaye atatii. Hey, Bwana asifiwe. Na mtafute ng'ombe mnono sana. Leo miungu yetu zitakula kitu mzuri. Na wakati na wakatengeneza. Na ni nini hii jamaa anataka kuonyesha hawa watu? Huyu Mungu mmeishi kumuua wewe Jezebeli, wewe umeishi kuua watu wa Mungu. Leo nataka kuwaonyesha ule Mungu mnamtumikia ni Mungu fake. Nisikilize tu. Maandiko yanasema ya kwamba waliambiwa waandae, wakatengeneza mahali pazuri pa sacrifice. Bwana asifiwe. Na wakatengeneza, wakatafuta ile nyama nzuri. Sasa ni wakati wa kuitana. Waliitana mpaka wao wakaanza kukwazika. Unafikiria mtu kuchukua kamba na panga na anaanza kujikata sehemu sehemu? Yaani walisikia kiwaru. Sasa wewe Mungu umekataa kutusikia. Unafikiria nitaita huyu Mungu mwenye hata simuoni, mimi nataka huyu mwenye naona. Kuna watu wanasemanga nitaenda hiyo kanisa nikiona real miujiza, real. Nione mtu alikuwa hivi na amefungwa hivi macho, hapo ndipo nitakuwa na abudu. Wakasahau Mungu wetu hananga kiberiti kama kile tuko nacho. Walifikiria ni kurukaruka tu. Walirukaruka, walirukaruka mpaka wao wenyewe wakaanza kudungana visu. Karibu sana pastor. Bwana Yesu asifiwe. Walirukaruka mpaka wakakwazika, maana hakuna sign, no sign, no movement, no what? No voice. No sign, no movement, no voice. Ninaona hawa majamaa wakizunguka mahali wananyamazia, wanakumbuka ina ni sisi tu bado tunaongea. Challenges. Naye mtumishi wa Mungu Elijah amekaa tu kando. Ninapatia mtumishi wa Mungu miwa, maybe alikuwa anakula tu miwa ya kwanza. Ana bado hajakuja Mungu wenu. Wameishi kudhihaki watu wa Mungu sana. Sasa ni nani? Ni Elijah anaamua wacha ni face hii kitu life. Ni face life. Wameudhi Mungu sana. Leo tunataka tutengeneze hiyo madhabahu. Na yule Mungu ambaye ataitika ndiye tunaenda nini? Kumwabudu. Ninaona hata Elijah hangeweza kuabudu, lakini alijua nyinyi mnataka kuonyesha kenye mnafanyanga ni uongo. Bwana asifiwe.
Na waliambiwa wasiakishe moto. Ninaona wale wapelelezi wale wanajitange waganga wakisema moto kuja, moto kuja. Waliitana mpaka huku kukakuwa na scratch. Wakaanza kutapika damu kwa sababu kumeanza hata kukatika katika juu ya dagamadi haitoki. Lakini mtumishi wa Mungu, maana alikuwa anataka aonyeshane Mungu ni nani, aliinua tu mkono akasema, Mungu jidhihirishe kuwa wewe ni Mungu, kuja uchome hii maji. Kwanza hata yake akaionyesha, yenyu mtamwagilia maji, yangu ndiyo itamwagiliwa maji. Kuja ujitukuze. Yale mawe 12 ndiye alitengeneza. Kama vile Yoshua aliambiwa tafuta watu wa kabila 12, namba 12, namba ya kukamilisha, complete. Bwana asifiwe. Akaambiwa, akatengeneza mawe 12. Kabila la nani? La Waisraeli. Bwana asifiwe. Challenges. Ili ufike pale kwa destiny yako, ni nini unakutananga nayo? Tunasoma Yoshua, hatuko pale kwa Elijah. Ni vile nilikuwa na kuonyesha hawa watu vile walikujia Elijah, naye Elijah sasa aliamua lazima niwaonyeshe real God ni nani. Uface vitu zingine. Shadrach, Meshach na Abednego walitengenezewa moto na wakakataa. Ili waonyeshane Mungu wao ni nani, lazima vitu zingine uvumilie. Wakasema hata kama tutaungua tuchomeke kabisa, hatuwezi kuabudu Mungu mwingine isipokuwa huyo Mungu wetu tunayejua. Mungu hujitukuza, alijitukuza kwa mto Yordani. Hapo ndipo ujumbe huko kuvuka. Kuna challenges unapatana nazo katika maisha yako, na ninaongelelea kuhusu Wakristo. Mungu akikuahidi, for example, tangu uokoke, Mungu alikuahidi nini? Hata kabla haujaokoka. By the way, kila Mungu alikuahidi hata kabla hujamjua, hujaokoka. Ni vile sasa ulipewa macho ya kiroho, masikio ya kiroho, mawazo ya kiroho na kumtambua Mungu katika kiroho, ujue na ni kweli nimetoka katika familia ya umaskini, but nitajenga nyumba mpya. Maana umepewa kitu kipya after kureceive wokovu. Na sasa hapa katikati kuna changamoto. Tunaongelelea kuvuka mto Yordani. Wale waliambiwa waende wapande, wavuke ngambo ile. Mto Yordani ilikuwa challenge kwao, maana umejaa, umefurika, na hapo ndipo tu watapitia. Ni sasa oda kutoka mbinguni, na Yoshua akaambiwa na Mungu, tayarisha makuhani watangulie na sanduku la agano. Kuna kitu mchungaji ananiambia apendi uoga, kusimama na ukweli. Na ukisimama na ukweli, hata kama challenges ziko zingine zinakufanya ni kama hauelewi, usimame tu na ukweli, Mungu ataingilia. Bwana asifiwe. Yeshua alikuwa na uhakika vile Mungu amemwambia ati wacha watu wajitokeze, watu 12 katika hizo kabila waingie pale, wengine pande ingine, alafu wazee, makuhani, mapastors wabebe sanduku la agano na waanze kuingia kwa maji. Biblia inasema ya kwamba vile walianza kuingia kwa maji, maji ikaanza kushikana, ikawa ice, ikarudi. Yani ika feel presence ya Mungu, ikatulia. Who is this God ambaye bahari inamsikia, inarudi nyuma, inaondokea watu wa Mungu? Ni Mungu yupi huyu umebeba hata ukipita hali fulani?
Hivi, hata kama unatoshana hivi. Hawa watumishi wa Mungu mnasikianga katika Biblia, wengine wametoka katika umaskini wa hali ya juu. Hebu angalia huyu jamaa ambaye anabatiza watu, John the Baptist. Hakuwa ananyoa nywele. Jamaa hakuwa anakula pilau. Jamaa hakuwa anakula chapati. Alikuwa anakula nzige. Na hata havai sharpshooter kama sisi. Jamaa anavaa ngozi ya nguruwe, sijui ya ngamia. Amevaa hiyo, lakini nguvu za Mungu zile ziko ndani yake. Akigusa hiyo mto Yordani hivi tu, anashika yale maji. Ukimwagiliwa dhambi zako zinabaki kwa hiyo mto, zinabebwa. Wewe umebeba Mungu yupi? Naongelelea wale watu huwa wanakwazika kwa sababu ya jambo fulani. Wale wamelelewa katika familia za ushago. Changamoto ziliwapata sana. Mlisoma bila viatu. Mguu yako kutembea kwa barabara bila kiatu haikuzuilia kalamu usishike. Haikuzuilia usijue what is the meaning of yes na no. Wengi walisoma wakiwa na njaa. Wengi walisoma wakiwa hata kunyoa nywele ilikuwa shida. Wamejaa kunguni. Wamejaa zingine zinaita chawa. Wengine hata kuoga ilikuwa shida. Walikuwa naoga tu every Saturday. But hawajawahi pelekwa ICU. Why? Mungu alikuwa pamoja na wao. Na I'm sorry kusema hivi, hizo magonjwa kubwa kubwa tulikuja kuzijulia hapa juzi. Kweli ama uongo? Ungeuliza CU ni nini? Hatukuwa tunajua. Mungu alituhifadhi. Hata kama wazazi wetu hawakuwa na uwezo, Mungu angetaka tugonjeke. Na kwa kweli tulikuwa tunanyeshewa mpaka tunalala na mwavuli na tuko kwa kitanda, lakini hatukugonjeka hata homa. Tungeenda shule na vitabu tumeshika hivi mpaka jua iwake, ndio tunaota jua kwa parade. Haleluya. Na Mungu hakutaka, hakukubali hata siku moja tugonjeke homa ya mapafu. Bwana asifiwe. Tulivumilia hizo changamoto. Wale walivumilia miguu tupu, wale ambao walivumilia hizo kunguni, wale walivumilia maisha magumu, wakijua ya kwamba one day, one day, na nakwambia one day, watu walikuwa naweka imani, ndege ikipita wanasema ndege ya baba yangu, kuinua imani. Kila ndege ikipita watoto wangeimba ni ndege ya baba yangu, na wale majirani wajaribu kusema ni ya baba yao, inatoka vita. Wengi wangetokea kwa mabarabara, wakae pale kwa mlima, waangalie gari zile zinapita, waseme hiyo ni yangu. Ni uongo, ni mimi nilikuwa nimesema ni yangu. Wale tulichambua maharagwe, tungiona maharagwe iko na tumaua tuzuri, tunaonesha mkoro, madhe uninunulie nguo inakaa hivi, nitavaa nguo inakaa hivyo. Na unachagua tu maharagwe tule turembo turembo ukiweka kando, na unasahau tu wote utatukula tu. Lakini kwa mind umejenga kitu. Watoto wadogo wangetengeneza nyumba na waweke vitu mzuri mzuri, lakini sio hiyo wanatengeneza, iko hapa. Mwingine anatengeneza na anatandika karesho chini ati yuko kwao kumesementiwa, na after mchezo atarudi kule kwao kwa kufagia mafi ya ng'ombe huko ndani alale. Changamoto zinapatananga na watu wale ambao Mungu amewaahidi kitu. Mungu akiwa amekuahidi kitu pale, tarajia kuna changamoto katikati. Je, utaziondokea ama utavumilia ukimwambia Bwana siondoki? Kwani Yesu Kristo alipatana na nini? Wakati tu aliambiwa ya kwamba enda pale ndani, pale chini, uende ufe kwa sababu ya watu.
Ilifika sasa ni akufe na sio kuchinjwa, anachinjwa. Kuna misumari itaingia kwa mwili yake, kuna viboko atasikia na mauchungu. Kama Yesu hakupitia kutukanwa, sasa ni anatarajia hiyo lasa, naenda kuitwa ng'ombe life, naenda kuitwa ungui life, naenda kunyorolio life, naenda kuchekelewa life, na niko na uwezo, but itabidi nivumilie kwa sababu ya watu wa Mungu, watu wa baba yangu. Zile changamoto zikaanza, na ndio pale katika shamba la Getsemane Yesu anajaribu kuongea na baba yake, ikiwezekana jaribu kubadilisha hii kitu baba, lakini kwa sababu ya ahadi, kama vile Mungu aliahidi Abrahamu, hii mji nitakupatia, lazima Yesu angevumilia. Alilia mpaka damu itoke angalau, lakini hata damu ilipotoka, kile baba aliangiri na yeye lazima itatimia. Yesu alijua sasa nimeishi kuombea wagonjwa wapone, na mahali pale sasa naenda kukamatwa, hakuna ati wakati pokea neema, pona pona, hapana. Sasa mimi nikiwa kwa msalaba nitakuwa tu bado ninaangalia watu pale wako na magonjwa sugu na siwezi waombea hiyo wakati. Huruma ilifanya Yesu Kristo alie. Sasa hawa watu nimekaa nao hiyo miaka yote sasa, na bado hawajajua huyu Mungu, na sasa naenda kukufa, nitawaachaje sasa? Mungu, ikiwezekana siwache. Naye Mungu alikuwa ameweka muhuri, ukifika miaka fulani katika dunia utakaa pale msalabani na usiombee yeyote amke, akufe, afufuke. Kuna mtu atakutazama hapo. Tule tumidomo tulikuwa tumezoea kukuita Jesus, Jesus, hapo sasa watakuita majina baya. Lakini challenges zikawa mingi na Yesu Kristo akavumilia. Wengine pale kwa msalaba walimwambia maneno ya uchungu, lakini Yesu hakukata tamaa. Alivumilia kwa sababu baada ya hii kifo cha mwili, yeye ni Mungu wa jana, leo na hata milele. Lakini sisi tukiongozwa na Musa pale, tumeshaambiwa tutoke. Tulililia Mungu, walililia Mungu, njoo utuokoe tunauawa. Baba, huku ni malenge tu, lakini Farao ni pilau tu anakula, na ndiye anaitwa Farao wa pilau tu, kwake ni kunuka tu pilau. Bwana asifiwe. Na walipotolewa huko walisahau zile midomo, ile midomo walikuwa na msifu Bwana, walirudi kugeukia Musa, na kugeukia Musa ni kugeukia Mungu, mpaka Mungu mwenyewe wakamgeukia, wakatengeneza miungu ya uongo, wakaachana na yule Mungu aliyewalisha kila siku, aliwatia nguvu za hiyo safari yote. Hiyo miguu yao kutembea haikuwa kawaida. Mungu aliingilia katika nyayo zao, hawakuchoka. Kuna mahali pameandikwa na wakachoka, wengine wakazimia kwa barabara. Tunaona wengine walizikwa kando ya barabara. Hapana. Ningetaka Mungu atushikilie. Ule mwimbaji aliimba hii wimbo inasemanga hivi: Mungu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Kuna mambo huenda yule mtu alipitia. Na wewe ni mambo gani umepitia? Changamoto zipi zimepatana na maisha yako ukakata tamaa? Kama Yorodani ilikauka, hakuna kitu ngumu kwa maisha yako. Kuna vitu zingine Mungu atasababisha zisimame upite, kwa sababu umebeba nguvu za Mungu, umebeba imani ya Mungu, umebeba uhusiano wako na Mungu, umebeba Mungu. Hata kama utapita mahali ambapo watu wanasema hapapitiki, hapo pako na watu ambao wananyonga watu, utapita. Utapita. Watajaribu kukusukuma kwa kona, lakini yule Mungu ako ndani yako atakutoa pale. Bwana asifiwe.
Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba kuna wakati waliinukia Yesu Kristo na wakaamua wampige na mawe, lakini alipita katikati yao. Kuna vitu zingine zitakupata katika maisha, lakini imagine utastukia, haya, nimeshavuka. Na ukivuka, wale ambao watakuwa wameamua kukuangamiza watauana wao kwa wao. Atasababisha wadungane wao kwa wao. Bwana asifiwe. Yorodani ilitii nguvu za Mungu ndani ya makuhani, ndani ya sanduku la agano. Lakini hata sisi katika hii hali ambayo nilikuwa nawagusia wale tumekuwa hapo asubuhi, ya kwamba watu wameondokea. Wakati mtumishi wa Mungu anahitaji support, ndio watu wameondoka. Tulikuwa tunaangalia hii kitu katika ulimwengu wa kiroho. Hey, mtumishi wa Mungu unajitoa, unasimama na watu. Lakini wakati wako hiyo kitu imetufanya tufunguke macho. By the end kufunguliwa, tumefunguliwa macho. Tukajua kweli kuna pretenders. Na do you know pretenders are worse than murderers? Wale pretenders, mchungaji tuko na wewe, lakini ni pretender. Wacha Mungu ajitukuze na ile Mungu anataka. Maana kama jana, juzi, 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 juzi ama nini, tunaendelea tu kuona mkono wa Mungu. Ukifikiria hapa pameenda mlama, Mungu anakuja anasema, ni huyo haha. Na anakuchekesha. Ati Florence nini unatafuta? Natafuta funguo ilipotea. Ndio hii hapa. Ha, nachukua napita nayo. Nikizunguka side nyingine, nasikia kitu kingine imepotea. Ni nini unatafuta? Ni fulani. Ah, si ndio hii hapa. Kumaanisha aje? Ukikaa ndani ya Mungu utaona muujiza wa Bwana. Usiondokee changamoto, pambana nazo. Na ndio nimewaambia kwamba nimejifunza kuhubiria hata kama ni watu wachache. Why? Ilianza in the spirit. Nilianza in the spirit. Kuhubiria miti. Miti naiambia muokoke. Yesu anasema muachane na dhambi. Kanisa ilianza katika ulimwengu wa kiroho. Kabla sijakuwa mtumishi wa Mungu, nilikuwa naona napelekwa mahali mlimani na ninahubiria miti. Miti mingi. Naiambia muokoke. Saa zingine naona simba inakuja kuuma mnyama fulani, naenda nashika ile simba na irarua. Kama ni nyoka imefunga ng'ombe mahali fulani, naenda nakuta imepigwa mishale mingi lakini haikufi, naishika na irarua. Vitu zingine zinaanzanga in the spiritual world, ndio ukuje kujua wewe ni nani. Sasa nawaambia tuko katika mtihani, tuangaliwe kama kwamba tutaanguka. Hatuanguki. Hii test by the way kwa wengine ni ngumu, but kwa Mungu iko sawa. Bwana asifiwe. Na muone iko sawa, mtaona vile Mungu atafanya. Mungu hujitukuza, na ndio nimewaambia story ya Gideon kidogo. Mungu hujitukuza kwa wale watu wanataka. Haleluya. Lakini kile hakitawahi fanyika katika presence ya Bwana ni aibu. Aibu hakuna. Inueni imani zenu. Inueni imani. Ni story tu tunasikianga mifupa mikavu ilifanyika jeshi kubwa. But who was there? Hezekia na Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Hao wengine walikuwa mifupa. Na sasa ninaangalia wale walifanyika watu hiyo siku. Maybe ndio walienda wakisalimia wengine. Habari yako? Najua mimi nilikuwa mifupa mikavu, lakini man of God akawa ametuangalia, sijui waliongeleshana aje na Mungu. Mimi nikajikuta nimerudi sawa. Wale watu walifufuliwa hiyo siku, ninaona kama ndio walitupeleka injili. Lazima uende ukitoa testimony. Habari zenu, mnaniona mimi si ghost. Nilikuwa pale mifupa mikavu pale. Hii mguu yangu ilikuwa weteiye. Nililetewa tu. Niko sawa na Yesu. Bwana asifiwe. Mwingine anaenda mahali watu wako sokoni, habari zenu? Mimi nilikufaga kitambo, lakini hai nimerudi normal. Praise God. Tuinue imani yetu kwa Bwana. Mjue kila kitu kitapita. Kama sasa hii Sunday ya leo vile imefika, Hata ya Sunday itapita, utajikuta umeenda ingine, umejikuta next year. Kwa hivyo kama umeondokea mtumishi wa Mungu, hautaki kushikilia you are servant of God. What about juu itapita? Utamkimbilia tena? Utaenda kumwambia mtumishi wa Mungu nisaidie hapa na hapa? Eh? Pastor Pauline, wewe uko na huruma sana. Utasaidia hapo? Ataingililia aje? Umeondokea mtumishi wa Mungu wakati anahitaji support. Na uko pale umwangalia akianguka. What if Mungu amuinue juu already atamuinua? Utamkimbilia tena? Itakuwa aibu. Sasa hiyo ndio tunasema tumefunguliwa macho. Tumekuwa wa huruma sana. Lakini ninaangalia ni test. Kuna kitu Mungu anataka kutufunza. Kuna kitu Mungu ametufunza right now. Kuna kitu already tumejua. Kumbe unaweza kuwa unachotelelea maji kwa kichungi. Kwa kichungi. Eh? Na haijai ama kashimo kengine kana kuanga hapa kwa mchwa, uweke maji. Hujui imeenda na huku ama na huku, haitawaija. Hata neno la Mungu linaninenea, linaniambia mtumishi wa Mungu, fanya bidii sana kujua kondoo zako. And that is what I am doing now. Fanya bidii. Wakati naingia kwa gari, nimeenda all the way mpaka kwenu. Nimelipa gharama. Tumefanya mambo mingi. Eh? Bwana asifiwe. Naomba Mungu nayo Mungu iwe imetoka order from heaven. Nisitumike vibaya. Nimekataa kutumika vibaya. Lakini kuna kitu moja nawaenda kuahidi. Sasa ninajua Mungu ako pamoja nasi. Na after haya mambo ikipita, na Mungu atutie nguvu. Wakati for example Agnes ako na jambo, ningeomba tu tutakuwa tuna organize tu. Naweza hata alika mtumishi wa Mungu tutembee kwa boma, twende tubariki hii familia. Tunaweza tembea kama wachungaji sasa. Why? Kuna kitu tumesoma. Tunasema tunaenda kwa dada Faith, twende tutembee mahali pale, nayo itakuwa order from heaven, lakini si ya hapa na pale, mtu anakuja kuchota tu na kukimbia. Changamoto ziko, changamoto ziko. Kuna mwingine amekimbia juu ya hii, mwingine amekimbia juu ya hii. Ukiangalia katika ulimwengu Mungu wa kiroho ni uongo. Sema unatorokea mchungaji. Sema hutaki kubeba mchungaji tena. Hutaki kubeba hiyo msalaba, hutaki kubeba hiyo. Sasa ndio unatoka na kakikapu unasema ni vile nimeona hiyo maji inatoka kidogo. Ungekaa hapo hiyo maji itajaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Changamoto ziko, lakini lazima tutavuka. Pastor Joseph utavuka. Hata wewe Pastor Pauline siku moja utavuka. Hauta remain hapo tu. Hautakaa hapo. Why? Hiyo kiti iko. Ukiondoka kuna mwingine anatamani aingie hapo. Bwana asifiwe. Nilikuwa na share na mchungaji mmoja alipokuwa ananiambia kwamba I think Kevin nimemaliza. Hii si ya watu wote sasa.